Bahati mbaya hii operation ilienda zaidi ya masaa 8, takribani masaa 16, na ilipofika saa 5 usiku na zoezi ilikuwa limebaki ilikuwa ni kufunga kifua. Alifungwa kifua vizuri, alipokuwa akitoka nikatoa taarifa kwa ndugu mgonjwa, operation well success. Mgonjwa wetu anapumua vizuri, changamoto bleeding, damu ilikuwa inatoka kama bomba. Hiyo ni moja ya sababu ya complications zinatokea kwenye hizo operation, kwamba ukishafanya mgando wa damu huwa ugandi. Lakini tulikazana, walijitahidi madaktari, timu hiyo ambayo nimewaambia walijitahidi toka asubuhi, hamna aliyetoka nje, pamoja na huyu raia wa Kichina ambaye ni daktari tunamwamini sana, amefanya hizo upasuaji zaidi ya 200 hizo operation, lakini tulifanikiwa kumtoa kwenye kitanda cha operation akiwa salama na akarudishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Kiwa pale Marcus aliendelea na matibabu kama kawaida, tukaamini tumeokoa maisha yake. Baada ya madaktari waliamua kuondoka moja moja na wengine kwa kufanikisha kwamba tuwachie wale ambao wanamchungua na kaa na mgonjwa mahututi sehemu yao waitimize. Lakini ilipofika saa 7 kasoro, ghafla umeme wa Marcus ulizimika. Unapozimika, tuna njia ya kufanya namna ya kufufua huo moyo pamoja na kuweka mitambo ya resuscitation na kila kitu. Tunatumia dakika 15 mara nyingi, lakini tulienda zaidi ya dakika 40, lakini ilionekana kwamba hakuna njia tena ya kufufua moyo wa Marcus. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi naweza ikaeleza kilichotokea Marcus alipofika JKCI. Nitoe tu wito, madaktari wote sisi ni binadamu na sisi pia tutapoteza maisha, tutakufa kwa njia yoyote ile. Na nikwambie ukweli, siku ile ambayo Marcus anafanyia operation, huwa mara nyingi JKCI inafanya operation 4 mpaka 6 za upasuaji mbalimbali za kubadilisha valve. Hakuna operation iliyofanyika zaidi ya Marcus. Na siku iliyofuata ambayo Marcus alikuwa amefariki, hakuna upasuaji uliofanyika kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete. Maana yake timu yote ya hospitali ilichoka, ilibidi wapumzike, na kama ilitokea dharura siku hiyo sijui ilikuwaje, lakini hakuna operation iliyofanyika. Ndugu wa familia, hasa wa familia moja, mkurugenzi ametoa wito watarudi JKCI baada ya kumaliza msiba kwa ajili ya uchunguzi wa kina, kwa sababu kuna asilimia kadhaa chache ambazo inapelekea genetics, maumbile ya ukoo yanaweza kusababisha hiyo hali mtu kupata bila kujua. Kwa hiyo hata ndugu wale, taasisi imetoa ofa ya uchunguzi wa kina, hasa wale wanaotoka tumbo moja, inaitwa blood relative, kuangalia kama wanaweza kawa na zile chembe chembe ambazo zinaweza sababisha kifo cha ghafla cha Marcus kilichomtokea. Hatusemi wana hiyo hali, lakini tumeomba kwamba wafanyiwe uchunguzi. Lakini vile vile pia ni wito wa kila mmoja, tukipata nafasi afya yako kujua kama. Nitoe wito kwa watu ambao wamekuwa wakizungumza mengi kwenye mtandao na kuchafua sana ya Marcus, labda ametobolewa sana, amerogwa, ameuawa, amefanyiwa uzembe. Hayo tunamwachia Mungu, lakini sisi tunaamini Mungu anatoa na yeye hata uwe nani, sisi madaktari tutafanya sehemu yake. Anayeamua kumaliza maamuzi ni Mwenyezi Mungu.